Cha Rwathia eneo la Gichugu kwa mshangao baada ya kuchimba kaburi lake kabla ya kujitia kitanzi. Kwa mujibu wa ndugu yake Elias Murimi, marehemu Joel Mithika pia aliteketeza nyumba yake moto na akasimama na panga ili kumzuia mtu yeyote kuzima moto huo. Salilimo na taarifa hiyo kwa kina.
Kisa hiki cha Gichugu kimewaacha wakazi wakiwa vinywa wazi baada ya Joel Muthike wa eneo hilo kuteketeza nyumba yake huku amejihami na silaha aina ya rungu ili kumzuia mtu yeyote kutojaribu kuzima moto huo. Baada ya hapo alichimba kaburi lake. Elias Murimi ambaye ni nduguye marehemu amesema kuwa baada ya marehemu kuhakikisha kuwa nyumba yake imeteketea yote, alitoweka na kupatikana saa 3 baadaye akiwa ananing'inia katika mti wa mwembe katika shamba la jirani. Wakazi wanasema kuwa wameripoti swala hilo kwa kituo cha polisi cha Mushagara. Kamanda wa polisi katika eneo la Gichugu, Anthony Mbogo, alithibitisha kisa hicho huku akisema kuwa polisi wameanzisha uchunguzi. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kibugi ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Kwingineko, jambazi mmoja aliyekuwa amejihami kwa kisu kufanya uhalifu katika eneo la Muguga, kaunti ya Kiambu, amepoteza maisha yake baada ya kuwezwa nguvu na mhasiriwa wake mmoja ambaye alimpokonya kisu chake na kukitumia kumuua. Evans Atuya wa miaka 35 alikuwa ameandamana na majambazi wenzake wawili kushambulia nyumba ya Godwin Wanyama mida ya saa 4 usiku bila kufahamu kuwa siku yake 40 ilikuwa imewadia. Kulingana na maafisa wa DCI, watatu hao walitumiwa jiwe kubwa kuvunja mlango wa nyumba ya Wanyama ili wapate kuingia ndani kuiba, ila mwenye nyumba akaamshwa na kelele hizo na pale ndipo kizaazaa kikaanza. Wanyama ambaye alikuwa amejitolea mhanga kulinda mali yake alikimbilia mkono Atuya kwa busara na kumpokonya kisu hicho, na bila kupoteza muda akamdunga nacho shingoni, na wahalifu wenzake walipoona hivyo wakatimua mbio na kutoweka. Atuya alijaribu kuwafuata wenzake huku damu ikitiririka kutoka shingoni, ila alianguka na kufariki papo hapo baada ya kupiga hatua chache tu. Majirani ambao walikuwa wameamshwa na kelele za ghasia ambazo zilikuwa zimetokea walijumuika kumsaidia Wanyama, ila wakapata alikuwa tayari ameshadhibiti tukio hilo. Polisi kutoka kituo cha Muguga walifika katika eneo la tukio na kufanya uchunguzi ili kuthibitisha yaliyokuwa yametokea. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Gachie huku msako dhidi ya majambazi hao ukiendelea. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.
Salilimo kwa